Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hadana ila alkhair wa ab'ana an shar wa ahya alfadail. Ahibba tullab, tunaendelea na kitabu chetu Sharhu Sunnati lilMuzani. Kitabu hiki kimetungwa na al-Imam Abu Ibrahim Ismail ibn Yahya al-Muzani. Huyu wa huwa min kibari al-Imam Shafi'i rahimallahu ta'ala, ni miongoni katika wanafunzi wa Imam Shafi, madhehebu Imam Shafi, ni mkubwa mno katika wanafunzi wake Imam Shafi. Na tuliishia katika ukurasa 15 katika kitabu changu ambacho Ad-Dalilu Al-Jami'u Al-Mufida au Al-Mufidu ila mutuni aqidati wa tauhidi, nambari 15. Anasema wal imanu, na iman, qaulun wa amalun, ni kauli na matendo. Wahuma, na viwili hivyo kati ya kauli na matendo, sijani, ni vitu viwili, wa nidhamani, na nidhamu mbili au tunzi mbili, wa qarinani, na vikaribu viwili. La nufarriqu bainahuma, wala hatuwezi kutofautisha kati ya viwili hivyo. La nufarriqu bainahuma, wala hatuwezi kutofautisha kati ya viwili hivyo. La nufarriqu bainahuma, wala hatuwezi kutofautisha kati ya viwili hivyo. Illa imana, isipokuwa la imana, hakuna imani, illa biamali, isipokuwa kwa kufanyia kazi. La imana, hakuna iman, illa isipokuwa biamali, kwa kufanyia kazi kile ambacho nachokiamini. Wala amala, wala hakuna kufanyia kazi, illa biiman, isipokuwa kwa iman. Walmu'minuna, na waumini, fil imani, katika iman au katika kuamini, yatafadhaluna, wanatofautiana ubora, wanatofautiana ubora. Wa bisalihil a'mali, na kwa matendo mazuri, matendo bora, hum mutazayiduna, na wao pia wanatofautiana kwa kuzidiana. Wala yakhrujuna bidhunubi minal iman, na wala hawatolewi kwa madhambi ndani ya imani, kwamba wametenda dhambi kisha wavuliwe imani zao, wala hawavuliwi imani kwa dhambi. Wala yukaffiruna birukubi kabirati, wala hawakufurishwi kwa kupandanisha au kwa kupandanishwa madhambi makubwa, wala isyani, wala maasi. Hawakufurishwi kwa kufanya maasi wala madhambi makubwa. Wala nujibu limuhsinihim, wala hawajibishwi kwa mzuri wao, kwa mwema wao, kwa mbola wao, aljinani, kwa kuingizwa peponi. Baada man, baada yule ambaye aujaba lahu nabiyu sallallahu alayhi wasallam, aliyewajibishwa na yeye, aliyewajibishwa yeye na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala nashhadu, wala atushuhudii, Ala musiihim, juu ya yule mwovu wao, binnar, kwa kumwingiza motoni. Maana hatuna funguo sisi ya kumwingiza mtu peponi, wala funguo ambayo ya kumwingiza motoni. Walquranu, pamoja na Qurani, kalamullah, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min ladun, na imetoka mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Walaisa bimakhluqin, na wala Qurani siyo kiumbe. Fayabidu, basi kaangamia. Qurani kaangamia, haipo hivyo, ipo tokea iliposhuka mpaka sasa na hadi siku ya Kiyama. Wa kalimatullah, na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qudratullah, na uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa na'tuhu, na naati yake. Wa sifatuhu, pamoja na sifa zake. Kamilatun, ni zenye kukamilika. Ghaira makhluqat, zisizokuwa za viumbe. Maneno ya viumbe hayakukamilika, yanaweza kagongana, yanaweza kapandana hivyo. Na pia sifa za viumbe haziwezi zikakamilika, bali zimetofautiana vile ambavyo Allah alivyowaumba. Kwa hiyo sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ni zenye kukamilika na maneno ya Allah. Daimatun, daimatun, ni zenye kudumu sifa za Allah, maneno ya Allah. Azaliyatun, pia ni za tangu. Azaliyatun ni za tangu. Walaisat bimuhaddathat, na wala sio zenye kuzuka. Maneno ya Allah sio yenye kuzuka, au sifa za Allah sio zenye kuzuka. Fatabidu, kisha vikaangamia, hazina sifa hizo. Wala kana rabbuna, na wala hakuwa mola wetu, naqisan, mwenye mapungufu, ana upungufu. Fayazidu, basi huzidishwa katika pungufu lake. Allah hana sifa hiyo, kama vile tulivyokuwa sisi wanadamu tuna mapungufu. Ndani ya mapungufu yetu tunahitaji kuzidishiwa. Jallat sifatuhu, Allah ametakasika kwa sifa zake. An shabahi sifati almakhluqin, kutokana na kufananizwa au kufanana na sifa za viumbe wenye kuumbwa. Allah ametakasika hilo. Wa kusarat, na pia pamefupilizika, anhu, kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, fitanu alwasifin, elimu wanaomtambua Allah kwa wale ambao wenye kumsifia Allah zile sifa zake, wamefupilizika, hawawezi kuzisifu kiupasavyo na sifa ambazo alizopambika Allah subhanahu wa ta'ala. Qaribun bil ijabati inda suali, pia Allah yuko karibu kwa kujibu mbele ya kule kuombwa au kuulizwa. Baidun, Allah yuko mbali bitaazzuzi, kwa utukufu, la yunalu, wala hafikiwi kwa huo utukufu wake. Alin ala arshi, yujuu ya arshi yake. Bainun min khalqihi, amejitenga na viumbe wake, amejitenga kutokana na viumbe wake. Maujudun, Allah ana sifa ya kupatikana ya uwepo. Walaisa maadumin, na Allah sio mwenye kuto kuwepo au kutoweka. Wala bimafqudi, wala kutokuwepo. Maadubin, kuto kuwepo, wala mafqudin, wala kutoweka, kukosekana. Wal khalqu, pamoja na viumbe, mayitun, ni wenye kufa, biajalihim, kwa muda wao ambao Allah amewaandikia. Inda nafadi arzaqihim, wakati ambapo wametekelezewa riziki zao. Wa inqita'i atharihim, pamoja na kukatika zile athari zao. Wamekufa wangapi na zikasaurika historia zao, taarifa zao.
Thumma hum, kisha wao hao waliokufa hao, baada baghtati, baada ya makosa yao walioyakosea, fi quburi, wakati wapo ndani ya makaburi, musaalun, ni wenye kuulizwa kutokana na mabaya yao walioyatenda. Wa baada bila, na baada ya kuoza, manshuruna, ni wenye kufufuliwa kwenye makaburi yao. Wa yauma alqiyamati, na siku hiyo ya Kiyama, ila rabbihim, kwa Mola wao, mahshurun, ni wenye kukusanywa. Walada alarab, na mbele ya hayo kuna malengo, alaihi, juu yake Allah subhanahu wa ta'ala, muhasabun, ni wenye kuhesabiwa. Bihadarati almawazin, kwa kuhudhurishwa, kwa kuleta zile mizani. Wa nashari suhfi ad-dawawin, pamoja na kuzitawanya karatasi zile ambazo kutiba jamiiha, ambazo zimeandikwa kila kitu, waratibiha, pamoja na zile ratiba zake zitatawanywa, kila mmoja atapewa. Ahsahu Allahu, Allah amedhibiti, wanasuu, na akasahau, kwamba wao wakayatenda wakayasahau, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akayathibiti yote ambayo mwanadamu aliyoyafanya. Kama qala subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah, fi yaumin, katika siku hiyo, siku hiyo ya Kiyama, kana miqdaruhu, takuwa kiwango chake au kiasi chake cha kisimamo hiko, 50,000 sana, miaka 50,000. Katika surati Maarij. Lau kana ghairullah, lau asingekuwa Allah alhakima, mwenye kuhukumu, baina khalqihi, kati ya viumbe wake, lakinahu Allah, na lakini yeye Allah yali hukma, anaisimamia hiyo hukmu, bainahum, kati ya hao viumbe, biadilihi, kwa uadilifu wake, bimiqdari qailati, kwa kiasi ya maneno yake, fi dunia, aliyoyasema kuja katika ulimwengu wa dunia. Wa huwa asra'ul hasibin, naye Allah ni mfanya haraka katika hisab, katika wale wenye kufanya hisabu. Katika surati Al-An'am Allah ameyasema haya, kama badaahu, kama alivyoanza kwake yeye, lahum, kwenu nyinyi, shaqawati, kuwagawa, kuwatofautisha, ya umaidhin, siku hiyo, ya udun, katika marejeo, katika kule kurudi. Farikun fil janna, Allah akagawa kikundi kitakachoenda peponi, wa farikun fis sa'ir, na kingine kitaenda katika kupitia mazito, bi maana kitaingia motoni. Wa ahlu jannati, na watu wa peponi, ya umaidhin, siku hiyo, fil janna, watakuwa peponi, yatanaamuna, watakuwa ni wenye kuneemeka. Wabisunufi ladhati, na katika aina mbalimbali za ladha, yataladhadhun, ambazo wanapata hizo ladha. Wa bi afdhalil karamati, na katika aliyokuwa bora ya makarama, yuhbarun, wananeemeka. Fahum, basi wao, hinaidhin, wakati huo, ila rabbihim, kwa Mola wao, yandhurun, wanamtazama. La yumaruna, wala hawatokuwa na kusukumana, fi nadhari ilaihi, katika kumtazama juu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yashukuna, wala kuwa na tabu, wapate tabu, hawatopata hiyo tabu. Fa ujuhuhum, basi nyuso zao, bikaramatihi, kwa karama yake Allah subhanahu wa ta'ala, nadhirun, ni wenye kutazama. Wa a'yunuhum, na macho yao, bifadlihi, na kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala, ilaihi, juu yake, nadhirun, ni wenye kuona, ni wenye kumuona. Fi naimin daimi, katika neema yenye kudumu. Fi naimin daim muqim, katika neema ya daima na yenye kudumu. Allah akasema la yamassuhum, wala haito wagusa wao, fiha, umo peponi, nasbun, tabu, shida, Wama hum, na haikuwa kwa wao, minha, ndani ya humo pepo, ndani ya humo peponi, bimukhraji, ni wenye kutolewa, hawakuwa hivyo. Pia Allah akasema katika sura nyingine, ukuluha, kuleni, daimun, milele, wa dhilluha, pamoja na vimvuli zake, kimvuli cha peponi. Tilka uqbat ladhina taqaw, na haya ndi malipo ya wale ambao waliomcha Allah. Wa uqba alkafirina nar, na malipo ya watu makafiri ni moto. Wa ahlu aljahdi, na watu wapingaji, an rabbihim, kwa Mola wao, ya umaidhin, siku hiyo, mahjubun, ni wenye kuzuiliwa, ni wenye kukingwa. Wa finnari, na katika maisha motoni, musjarun, ni wenye kukokotwa kuingia motoni. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, labiisa, ubaya ulioje, ma qaddamat, waliotanguliza, lahum, kwa wao, anfusuhum, nafsi zao, anna sakhita Allahu, hakika machukio ya Allah, alaihim, yapo juu yao, wa fil adhabi, na kutokana na adhabu, hum, wao, khalidun, ni za milele. Allah subhanahu akasema katika aya nyingine, la yuqdha alaihim, wala hapahukumiwi juu yao, fayamutu, basi wakafa, bimaana kwamba waadhibiwe na kufa. La wala yukhaffafu anhum, na wala hawatopunguziwa kutoka kwao, min adhabiha, kutoka na adhabu za motoni. Kadhalika, na kama hivyo, najizi kulla kafur, atalipwa kila mtu kafiri. Allah ameeleza haya kuwatahadharisha na kuwahofisha makafiri kutokana na yale ambayo wanayoyapinga. Khala man shaa Allah, ni kinyume au achilia mbali na kwa yule ambaye ametaka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, minal muwahhidin, miongoni mwa wale wenye kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, ikhrajahum, kuwatoa wao, minha, humo motoni. Bimaana kuna muwahhidin, kuna wale wenye kumpokesha Allah watakaa motoni kwa muda fulani kisha watatoka. Wa ta'atu, na kuwaheshimu na kuweka taa, liuli amri, kwa wale viongozi, fi ma kana inda Allah, kwa yale ambayo yaliyokuwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, marudhiyan, yenye kuridhiwa na Allah. Watinabu, na kujiepusha, ma kana inda Allah, yale ambayo yaliyokuwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, muskhitan, yenye kuchukiwa. Yajibu ni kumtii kiongozi huyo. Wataraku alkhuruji, na kuacha kujitoa, bimaana kuacha kumuasi kiongozi, inda taaddihim, wakati anapituka mipaka kwa wao, wanapituka mipaka kwa wao hao viongozi, wajaurihim, pamoja na dhulma zao. Usifanye wewe kupigana vita nao muda ambao viongozi hao wamepetuka mipaka pamoja na nini na dhulma zao zikidhihiri. Wataubatu ila Allah, na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano kama hao viongozi wakafanya dhulma kisha wakatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaima hapa inaweza kama inaweza kawa hivi, wallahu a'lam. Kama ya'tafu bihim, kama walivyokuwa wapole kwa wao, ala ra'iyatihim, juu ya kuwachunga, juu ya kuwachunga kwa wao, juu ya kuchunga kwa wao, vile ambavyo wanavyowasimamia katika taratibu za kinchi na zinginezo na hali zingine. Kwa hiyo vile walivyokuwa wapole kuwapa uhuru wa kufanya ibada, wa kuwa huru kimaisha, basi wewe upaswe kuchukua nafasi ya kufanyeje, kufanya khuruj inda taatihi, kujitoa katika taa yao, kufanya kuwa muasi, kuanza vita nao, upaswe hilo. Nukta ya mwisho na kumalizia, wal imsaku an takfiri, na kujizuia kutokana na kuwakufurisha ahli kiblati, watu wa kibla. Watu wa kibla ni wale ambao Uislamu Lakini wana uchache wa tauhidi, ambao wenda hawaswali au wanaswali lakini ndani yao imani zao ziko chache. Walbaraatu minhum, na kujitenga na hao ahlu kibla, fima ahdathu, kwa yale ambayo wao wanazusha katika dini, ma lam yabtadi'u dhalala, muda ambapo hawakuzusha uzushi ambao wa kidhalala, wa kupotea kabisa. Hapo unakusudia uzushi gani? Nakusudia hapo ni bid'a tu mukaffira, ni ile bid'a ambayo inampelekea mtu kuingia kwenye ukafiri. Kama kiongozi huyo au huyo ahlu kibla amezusha uzushi ambao haukupelekea uzushi huo kuingia katika kumkufuru Allah, hakuna tatizo kuishi nao kwa wema. Na pia inatokea wenda ndio huyo ndio imam, ndio kateuliwa kiongozi wa mji, lakini ni mtu ambaye ni mzushi katika dini, lakini uzushi wake utatazamwa kwamba kama uzushi ukapelekea uzushi huo kumpeleka mtu katika ukafiri, hapana taa wala hafai kupewa mamlaka ya kusikilizwa kauli yake wala kufuata amri yake. Na akiwa ni mzushi kwa yale anayazusha hayapeleke katika kumtoa mtu katika Uislamu, basi huyo atapewa mamlaka ya kusikilizwa, na pia kama ataswalisha pia atapewa nafasi za kuswalisha kwa sababu yeye ndio kiongozi, lakini muda ambapo ameepukana na bid'atu mukaffira. Faman ibtadaa, na yeyote mwenye kuzusha, minhum, miongoni mwao, dhalala, upotevu huo, mubtadia mukaffira, kana ala ahli kibla, huyo anakuwa naye miongoni katika wale ahli kibla, kharijan. Wa min ad-dini, na ndani ya dini, mariqa ay kharija, bimaana kwamba amejitoa katika dini, akiwa mtu huyo ni mubtadia mukaffira. Na pia wayutaqarribu ila Allah subhanahu wa ta'ala, na kujikurubisha kwake Allah, bibaraati minhu, kwa kujitenga na watu wa sempuli hiyo ambao wazushi katika mukafira. Wayuhajiru, na pia ahamwe kutokusubiana naye. Wayuhtakira, na pia azodolewe, wa tujitanibu, na kujitenga naye, khuddatuhu, kutokana na ule uchafu aliokuwa nao, wa khuddatuhu, na uchafu wake, paswa atengwe. Fahia aada, basi yeye ataekwa mbali. Fahia a'la, basi yeye ataekwa mbali, min ghuddati jarabi, kama vile anawekwa mbali yule mtu mwenye ugonjwa wa ngozi.